Habari za saizi jamani. Naona wote tuko salama, Mungu anatulinda. Mimi naitwa Francis Miyeyusho aka Chichi Mawe, mtoto wa Kinondoni. Kwanza napenda kushukuru media zote zilizokuja hapa. Napenda pia kumshukuru promoter Simunye, napenda kuwashukuru mapromota wote wa Tanzania kwa sababu sasa hivi kwenye boxing wanatolea macho sana mchezo wetu na tutafika mbali. Kwa hiyo nimejiandaa vya kutosha na mimi ndio mabondia ambaye pekee nacheza na mabondia wachanga hapa Tanzania. Kila bondia anayekuja anakuja mpya kwangu lazima nimpige msasa mimi mwenyewe kwanza, afu ndo nafuata kwa wengine. Kwa hiyo naamini kabisa nitakuwa niko fiti vizuri na nimejiandaa vya kutosha. Naomba watu mje kwa wingi sana, mje kutupa support ndani ya tarehe 26 hapo Bongo Plaza. Kazi kazi.
Mechi ya mwisho ulicheza na
Nimefurahi kwanza kwa bondia wangu mwenyewe naocheza naye sasa hivi Saidi Bwanga akasema tutaonyesha mchezo mzuri na imani hata luka luka vichwa kama yule Saidi Mkola. Maana Saidi Mkola alikuwa analuka luka vichwa. Kwa hiyo na mimi tutacheza mchezo mzuri na game litakuwa kali. Yaani kwa kifupi kwamba ni mazoezi tu kwa sana, kazi kazi.
Kwa nini mabondia wachanga wote wana
Natamani kucheza na mimi kwa sababu naona mimi nipo kama size yao. Kwa sababu si unajua tena mimi mwenyewe kama nakuja kuwa mchanga vile. Si unajua jinsi nilivyo, wanaona kama niko na size yao. Kwa hiyo mimi nawakaribisha kwa mikono yote, lakini kwamba mimi boxing ndo kipaji changu na ndo maisha yangu mpaka leo hii na bado champion kama kawaida.
Wanasema una miaka 20.
Kweli, ni kweli, sio uongo. Yaani kama naanza vile. Yaani njooni muone siku hiyo, kazi kazi.
Watoto wakutumia kama daraja la kusogea sehemu nyingine.
Hawezi kunitumia kama daraja kwa sababu kama kunitumia kama daraja angekuwa ananipiga, hawanipigi. Angekuwa ananipiga hapo sawa. Sijapigwa bado. Kazi kazi.
Baya saizi waandishi wa habari. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia napenda kumshukuru kampuni ya Peak Time ambao kiongozi ni Meja Semunyu kwa kunipa fight hii, kwa sababu fight ya mwisho nimetoka kupoteza zaidi ya mpinzani wangu yule South Africa niliruzi, lakini Meja Semunyu akasema hapana, hebu sasa njoo onyeshe nini wa Tanzania. Na mimi kiukweli zaidi nimemshukuru na nimepokea pambano hili vizuri kabisa na kwa hamu, kwa sababu naamini Peak Time kama Peak Time huwaga hawana kazi mbovu, na ukiangalia ukweli usiofichika, Meja Semunyu tangia amekuja kwenye ngumi alikuja kwa kaibuka ghafla, lakini amefanya makubwa sana katika huu mchezo wa ngumi. Kwa hiyo na watu wote hata wakikaa katika Azam TV wakiona nembo ya Peak Time inatokea wanajua kabisa sasa hivi kweli sasa kazi kazi show show. Na kikubwa zaidi ndugu zangu wa Tanzania, baada mimi kuruzi hili pambano nimesema sasa hivi wamemkanyaga nyoka mkia. Yaani ule msauzi atawaponza wengi. Yaani kiukweli wamemkanyaga nyoka mkia. Kwa hiyo mimi naomba ndugu zangu wa Tanzania tukutane tarehe 26 panapo majaliwa. Mimi naamini sitowaangusha, na pia nikiwa kama bondia pamoja na maboksa wote wa Tanzania. Pia katikati tulipata pigo kubwa sana, tulifiwa na promota wetu mwingine ambaye anaitwa Patrick Kesi. Mungu amlaze roho yake peponi, amina. Kwa hiyo na sisi wote tutamwombea dua promota huyo alofariki, lakini pia tunaomba mapromota wengine ambao wapo, naamini wapo mapromota wengine wapo wazuri, lakini pia wazidi kujifunza vitu vingi kutoka kwa waliowazidi. Mimi naamini Tanzania itazidi kusonga mbele na tutaendelea kupeperusha bendera vyema Tanzania. Asante.
Uganda inasikika na sifa hizo za Waganda.
Kiukweli zaidi Waganda ni wagumu. Huo inatambulika kwa Mganda mpaka umpige KO bara lake zito. Mimi naona hata Waganda tofautiana sana na Tanzania, labda Mtanzania asifanye mazoezi. Hata Tanzania sisi wagumu sana. Mtanzania mpaka unampiga KO uje bara lake zito. Hata ukimwangalia kakangu Dula mpaka unahakikisha Dula unamlaza ile KO asinyanyuke, uje bara lake ni zito. Hata sisi tunajisifu wa Tanzania. Yaani kutupiga sisi KO pia ni ngumu vile vile. Kwa hiyo mimi naamini tutaonyesha mchezo utakuwa mzuri na pambano hili litakuwa ni zuri zaidi, na ukiunganisha na mapambano ya ndugu zangu wengine ambao watapigana siku hiyo, naamini sehemu hiyo anajua kuchagua buti nyingi sana na anajua kupangilia buti, lakini na sisi tutamwomba pia na Morogoro tupate angalau watu wawili waje kuwakilisha. Hilo ni ombi bwana promoter Semunyu, Naliomba mabondia wangu wawili waje kucheza huku. Yeah. Maswali mengi na shangana na sababu mengine. Kwanza tuanze na hilo. Kwanza mimi kwanza napenda kuwaambia Watanzania. Mimi kwa upande wangu binafsi, kwa maono yangu machache ambayo nilikuwa nayo, sio kubadilisha mwalimu. Unajua mimi na mwalimu wangu Power Ilanda wa Tanzania tumetoka mbali. Sawa bwana, licha ya kutoka mbali. Sawa bwana, huyu mwalimu mimi ananijua vizuri kuliko mtu yoyote. Ushaona bwana, na kama ananijua vizuri, ushaona, na kama labda yeye anakuwa na vitu ambavyo vimepungua, labda niseme bwana kuna mtu mwingine huyu hapa yupo, lakini sio atolewe. Ushaelewa? Sijui unanielewa vizuri? Yaani Ilanda hawezi kutolewa kwangu mimi. Sawa, kwa sababu huyu ananitambua vizuri. Mimi kwanza ninapokaa tu ulingoni, ninapoanza kujiandaa, kocha wangu ajua kabisa bwana huyu nikitaka kumpandisha morali najua nimfanyaje. Ushaona? Lakini mtu ambaye anatoka huko from nowhere, yeye anaweza kanipa vipande vyake pale, lakini kwenye lingi anaweza kashangaa mimi nabadilika, maana mimi nabadilika. Ushaona bwana? Kwa hiyo Ilanda ananitambua. Ushaona? Na mimi naonaga hata timu za mpira wachezaji wamefanya vibaya, kocha anafukuzwa. Aliyakuwa muda mwingine mchezaji mwenyewe hajajitunza, hajafanya mazoezi. Unakuta kocha ni mzuri, lakini pia kuna changamoto pia kwa mabondia. Kwa mfano kama kocha wangu mechi kibao, mechi ngapi tumeshinda? Tumefanya vizuri. Kwa nini hii tu ambayo nimeipoteza ukasema nibadilishe kocha? Why? Mimi sikuona kama iko sawa. Sawa, lakini nilichojua mimi labda niongezewe mtu mwingine wa kunipa training tofauti, lakini mwalimu wangu anabaki kuwa kama msimamizi na kuangalia yeye mwenyewe vipande. Twende lingine. Mimi bwana, kwa upande wangu ndugu yangu, sidhani kama mtu atakosea akisema hivyo, kwa sababu mimi naamini mchezo kama mchezo, yani siku hazifanani. Sawa bwana, eh? Kama mimi game yangu ya Mwanza ndio maana niliongea lili, huyu jamaa bwana kanizidi. Ushaona, kwa mimi kuanzia raundi ya pili, sawa, mimi pale tayari mwenyewe nishajua hii fight kwangu ina ugumu. Sawa, na ndani ya mwalimu wangu, kwa sababu siwezi kusema katika adha bwana nilifanya hivi, nilifanya hivi, ilinitokea hiki, siwezi. Lakini nilikubali kuwa nimepoteza. Kwa hiyo mimi naamini tu siku ile upepo ulikuwa kwangu. Ushaona bwana? Mbona Simba amefungwa 5 na Yanga? Unataka uniambie Simba ndo kashaenda ukingoni? Hapana, si ndio? Lakini ukikumbuka miaka ya nyuma iliyopita Simba nao ilifanya hivi kama mwaka 2013 12 kitu kama hicho. Simba nao iliwafungaga Yanga 5-1 hivyo. Sio 5-1 kitu kama hicho. 5 bila. Kwa hiyo Yanga pale alisha. Hapana. Kwa upepo tu huwa unakataa. Ushaona, lakini sio kama kutukatia tamaa ubundi wao wanapoteza, ila kikubwa zaidi ni kutupa moyo, na mimi naamini tutafanya vizuri.
Tuwaombe.